Wa Security Committee. Nilitangulia kuambia tuko na wageni na nafikiri nitamuomba Mheshimiwa Kapondi, manake amesikia yale ameongewa, aweze pia kuweka input yake. Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Mioshoki na ilo payian Enkai.
Chairman wetu wa kamati, County Commissioner, wananchi wa hapa hamjambo. Mswahili anasema, unajua kitu yenye nimesoma hapa Mheshimiwa Korere, nimesoma kitu kimoja. Hao watu wanajua Kiswahili vizuri sana, lakini kujieleza, wanataka kujieleza kwa lugha ya nyumbani, lakini Kiswahili wanaelewa vizuri. Hata nimeambiwa ya kwamba sababu ya watu wa hapa kuumia kwa sababu ya ukosefu ya usalama ni vile nyinyi mlipeleka watoto wenu shuleni. Si namna hiyo? Wale wengine wala hawakupeleka shuleni ndio wanatatiza watu ya hapa. Mswahili anasema tembea ujionee. Mimi nimefika hapa kutoka Mount Elgon. Mount Elgon tulikuwa na ukosefu ya usalama, lakini ile kitu mi nataka kusema tu moja, chairman yuko hapa, ni kwamba serikali ikiamua, na raundi hii najua serikali itaamua, watu wa sehemu hii wapata amani, warejee maisha yao ya zamani na wafanya maendeleo. Wakati Mheshimiwa Sarah alikuwa anapiga kelele kule bungeni, mimi nilikuwa najiuliza nini inamsumbua huyu mama? Sikuwa naelewa shida ya hapa, lakini nimejione pamoja na Sarah na chairman, najua tutakuwa na suluhisho na hao watu watapata amani ya kudumu, waendelee kufunza watoto wao. Nitafupisha hivyo kwa sababu nimeelewa mengi, hata historia ya hapa nimeelewa vilivyo, kwa sababu sisi kama watu wa Mount Elgon tumekuwa tukiitwa Elgon Masai, si mnajua namna hiyo. Hata mimi iko jamii yangu huko Narok kwa chairman, mahali inaitwa Giyan, tuko na watu yangu huko. So sisi ni jamii moja, na tukiwa jamii moja lazima mwingine akiguzwa tunajali maslahi ya mwingine, si namna hiyo? Kwa sababu sisi ni ndugu na dada. So kwa haya machache nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Hii ni microphone.
Asante. Asante Mheshimiwa Kapondi. Chair, mimi nitasema tu machache na County Commissioner ntinyiku toki. Unajua nashukuru kwa sababu County Commissioner, kama tungeambia watu wapige barabara kuanzia hapa mguu kuja mpaka Lokusero ati ndio tuwaone hapo, hatungeona first hand ile shida wamama wanapitia. Kwa hivyo tunashukuru kwamba tumekuja kuwaona mahali wako. Na hawa wamama wamejieleza vizuri. Hawa watu si members wa Ilngwesi Group Ranch. So Ilngwesi Group Ranch wakienda kesho kotini na wachukue eviction order, wanawatoa hapo. Sasa swali ni, wakiwatoa hapo wanaenda wapi? Na County Commissioner, mimi nilikuja siku moja na hawa waungwana kwako wakati walikuwa na ile kilio. And we made it very clear kwamba tunaomba serikali hata kwa sababu ya kuhifadhi hii msitu waje watoe wale wageni ambayo wamekita kambi kule, Wanaharibu msitu, wanaua wenyeji, wanapora mali yao. Ndio tulikuja kuomba waondolewe, na bado tunaomba waondolewe. Lakini kwa sababu wenyewe wamesema na midomo yao na mumesikia, wiki 4 sasa imekuwa ni wenyeji wameondolewa. Kwa hivyo Chair, as a representative of these people, mimi naweka recommendation yangu na maombi yangu kwamba baada ya sisi kuondoka hapa, ya kwanza hawa watu ambaye wanaishi Lokusero A, Lokusero B na Dung'oro warudi makwao, ndio watoto warudi shule, ndio wamama waende watunze kuku zao, ndio watu waende waangalie misinga yao, ndio maisha yao ya kila siku iendelee. Ya pili, Chair, vile umeambiwa, unajua baada ya hizi milima the next place ni Isiolo, na aggressors wetu wanatoka Isiolo. So sisi tunaomba hii area ya Irng'wesi, unajua Nkaissery alikuja na wacha tuseme ukweli Kip, hata kama hakuna operation ilifanywa, tulipewa bunduki na tulimalizana na hawa jamaa. Kwani walitusumbua wakati tulikuwa na hiyo bunduki? Si tulimalizana na hawa? Unajua mimi najua iko baba zangu hapa, lakini lazima tuseme wale wanaume wako hapa wako na mbili kama yao. Anayo ong'wan doshi hata ninche. So wakati hiyo bunduki ilirudishwa, we were exposed. Na juzi wakati tulipewa bunduki, tukapewa ni kama inapimwa kama Panadol. I'm saying that kwa sababu hata mahali walipata hawakupata kama ile tulipata mbeleni. Na sasa ni aibu na ni maajabu kwamba Irng'wesi of all the places na Sieku ndio hawajapata bunduki. Kwa hivyo recommendation number 2, Irng'wesi wapewe 100 guns, Sieku wapewe bunduki 100. Then that way, si mera nake au nake neja. Ya tatu, kuna kitu Kip amesema na asanti sana. Ametejo duo Kip keutari oshi olamuratani. Ore pee kindip ena kiguana nikishukokino nanang olturen. Naa ore nanang nikishukokino olturen piikintoki aiguanu nikinkunakino sirkali tanaa Ministry e Lands peetumi atudung'oki yiok ng'ueji nikimanya, neishori yiok mpala naitodolu piimikintoki sii ake yiok aaku ikimanya ake ntimi nimikimanya, amu teneitaitai yiok ena sirkali meitoki nayiolo nalotu taisere eneiko yiok. Na mimi nafurahi kwa sababu tuko na rais ambaye anasikia na ambaye anajua shida ya raia ni nini. Na unajua Chair, hata kama hatukuja siasa hapo, acha tu niseme. Unajua mimi last time nilikuwa Azimio, si ndio? Na unajua mimi najua nyinyi mlikuwa mnapenda ODM. Nikasema sasa kila siku mimi naenda hivi, watu wangu wanaenda hivi, wacha leo tuende na wao. Anamara lo Maasai, kejo apa Irmaasai megwetakinoi osuuji olong'o. Ota suuji naa ikigwetaki ake long'oi, nikimbung'aki entiamasi metara, nikincho remeta, nerem orkiu, nejo entung'uai emateremo, kumbe nelo sii ng'ues. Keewuo nikisuj ilo ajo. Yeah. Ore tooshi amu kayiolo ajo ntae apa ootanang'a ODM, naa ore peeji ODM nijojo nkawuo nkishu, nkawuo nkishu natii aji. Yeah. Alee maibelekenyata taa kuna olong, emaibung'a Ruto nkaputini, ore peejing udoto nikijing, ore peilep nikilep, omeitudung'oki yiok Lokusero o Nadung'oro. County Commissioner, unajua wewe umenong'onezea mimi na chair pale, ukasema wakati mlisema watu watoke, hamukusema watu watoke Lokusero na hamukusema watu watoke Nadung'oro. Mimi tu ningeomba hiyo ikuwe clarified hapa leo, ndio tukienda hao watu warudi kwao bila wasiwasi. Mara nejia taa etiu, kajo kaidipa taa dei aneitu. Ashe oleng.
Mintokiki aoshoki mjumbe inyi nkaik. Kumbe wamama wa pande hii iko kali sana. Basi Bwana County Commissioner and my colleagues from National Assembly na viongozi wa area hii, ontomonok pookin lorng'uesi, entasupa. Eserian, irara supati? Ime oleng, ata irragitata tende wueji. Iya, tenaa keji apa kintoriate kake kiserian. Meetae kintoriate kinkaja? Kiserian. Bwana County Commissioner, nafikiri nitaongea kwa lugha kwa sababu tutafupisha. Kwanza nataka kushukuru viongozi hao wote. Unajua tumekuwa jana, tulianzia huko Bokishi, nafikiri tulianza Bokishi, tukakuja Arjijo, tumekuja hapa Sieku na Dung'oro, tuko leo hapa kwenu Lokisero, kiflaya naaji ama ndege na team. Kwa hivyo tumeona na tumesikia. Mayiolo enikitoning'o. Tumesoma pia, tumekuwa na memorandum tangu zamani, tumepata kilio ya mwenzetu mjumbe wenu, nikitejo taata ekiponu aning'oki ate. Neeku taa kietuo naa enaa natolikioki ntae, nanu chairman le security te Kenya. Sawa sawa? Kiata ai team tenakata natii Baringo. Ore ake pee kindip ena nikintoki aapuo enakop nigirara ake aiput ayiolou sininye ajo kainyoo dii ena nyamali. Emimbung'a? Nikietuo amu ipoto ntae, kietuo tenkaraki sababuni uni. Kietuo tenkaraki orkiyu linyi amu teninchirishiri naa iyiook oishira. Ena? Ore apa piinyamalulu naoshoki emujumbe inyi saa 6 usiku. Najoki Sarah naa enkanashe taa doi neeku meoshoki sii olalashe saa 6. Amu eton taadoi era orkijanai elelek. Najoki Sarah ekiwoshoki saa 6. Najoki atanyamala amu etanyamala iltung'anak lainei. Nikiwosh entumo e dharura, naliki orministai, kitolikitio anaa oloitore enkop, nikipuo atoni enaa committee e bunge naishoro te sheria e Kenya pee ees imbaa naijo kuna. Naa ina pee kietuo mpaka enewueji. Itu taata siyiok kias kuna olong'i pookin. Neeku kayieu ake naliki intae ajo kitoning'o orkiyioi linyi, kinining'utuo ntae. Amaa ng'ae etung'uayioki taata te department e security e Laikipia? Eeta oltung'ani otung'uayioki? Nemeketii pookin enewueji. Kutoka county commissioner mpaka olabayie. Neeku kijo kwanza pole tenkaraki shida ninotito. Pole tenkaraki iltung'anak ootuata, pole tenkaraki nkishu inyi naashomoito, pole tenkaraki mali nainyalaki. Tumelete pole zetu kwa niaba ya serikali ya Kenya, tunasema pole. Na tumekuwa na tumesikiza vile mnataka. Ya kwanza, tunashukuru ya kwamba mnatambua ya kwamba operation ni nyinyi mliitisha. Eme nejia dii apa itejo? Kwa sababu mmekuwa na matatizo mengi kutoka majirani wetu. Kwa hivyo, kwanza tunashukuru serikali kwa sababu ilirespond kilio yenu ya kutaka operation. Shida tu kidogo, operation ilikuja kidogo imeleta matatizo. Anaa eme nejia naa dii kitejo? Lakini kama wananchi mna support nini? Operation. Nanu otoning'o ina nejia itejo pookin. Neeku eng'as aaku ekigira ai support operation. Very good. Ya pili, mna support ofisa wetu. Anaa eme nejia naa ikununo? Mupatie ile support inatakikana ndio waweze kutimiza kazi ile waliambiwa wafanye. Now, mumetuambia ya kwamba mnataka muongezewe NPR.
Yes, kabisa.
Kwa sababu mlikuwa nao wakanyang'anywa. Mimi nitafikisha hiyo ujumbe kwa Kindiki na IG. Nataka kuhakikisha ya kwamba, unajua sisi ndiye tunawekea pia pesa. Tutaenda kuangalia namna vile mtaongezewa NPR. Mlikuwa mmepatiwa 100, tutaongea na waziri muongezee wengine. Sawa sawa? Kake mayiolo taa laduo mia ojo naa Sarah, mee kumok pasa? Unajua Kenya ni kubwa pia. Amaa nai tenikipik eseriani enkop, kanyoo kintoki ajoki NPR? Neeku ekigira dii ayau NPR tenkaraki enyamali enkop. Ore olomoni likae, kiimakita ng'ole esiai pee king'uraa tenaa ekibol irbaribarani otumokinoyu, peeku teneetae naa ninye attack, netumi respond kwa muda inayostahili. So we are going to support that, tufanye namna hiyo. Tumeongea, nimesikia vile ni team, Kim, eh? Kip, sorry, I keep kusahau kidogo. Kip. Tumesikia, I'd actually managed to go through a little bit to peruse the report. It's very detailed, very researched.
And I think we need to see, hata kama tutaita nyinyi, the few representative of your team to appear before the committee so that we get more time to go through the majority of the issues ambayo mume highlight and in the report. So Sarah, we will give them an audience, this team, the group, the representative of those groups.
Yes, absolutely.
So you can appear before the committee so that kama kuna maswali kidogo we want clarification, we can able to get from you. I hope you'll be available. Yes. Ya mwisho ndiye nipatie County Commissioner communication ya waziri, na tuelewane mzuri, na ndio County Commissioner ata confirm. Ilikuwa area zozote ambazo kuna settlement, shule, health center, a police station, people don't move out from there. Yaani pemedur iltung'anak tine wueji. Kwa hivyo Nadung'oro na Sieku, ine wueji naa keji Nadung'oro, Lekusero, Arjijo, Murua, anaa mekimbung'a? Peepuo iltung'anak aapuo ashuko nkang'itie enye tine wueji. Anaa mekimbung'itata? Na County Commissioner ndio huyu, tutakuwa na mpangilio na chief wetu, twende tu mark. Metaa ekiyiolo ajo hii ndio boma ya mwisho. Paa ore naa enkang najing atua entim nemepuo iltung'anak. At least neponu atoni aponu aboita na wandugu wao tenewueji netaaniki sukuul. Maina, hiyo itawasaidia? So that tuwe na few IDPs. But at the same time, tusiinterfere na operation ya msituni. Because operation sisi tumeitisha. And we must cooperate with the government and our security agencies. Ekigira aning'uno? So, Bwana County Commissioner, tafadhali, we need to agree here now ya kwamba we need to agree that hii ndio boma ya mwisho. You get it? Anybody pass here, labda sasa asonge aishi pamoja na wengine, so that we don't cause unnecessary human suffering and uncalled for. But at the same time, we don't interfere. Neeku ekiyieu nikitum eng'iriata. Tenaa keya serkali ilapaitin 6, neya ilapaitin 7, tuwe na uvumilivu na tucooperate na serikali, kwa sababu meretoyu naa sininche ntae tenaa ntae oitoki aikaja. Na nyinyi msiwe aggressors, nyinyi mukae tu vile muko. The government of Kenya will protect you. Msiende kusema ati kwa sababu tunapigwa hata sisi tunaenda ku be the peaceful people wale mmekuwa for all this time. Amu ining ake kenya sinye Enkai enkomono inyi. Kake tenaa ketumokinoyu, eking'oru sinche ilarikok loo Sambur amu ilalashera linyi, so that we look the lasting solution to this problem. Imekuwa kwa muda. Right? Na asante sana kwa kuchunga msituni. Niliingia ndege nikazunguka hapo. It is the best. Nafikiri hata si namba 3, lazima mngepatiwa kikombe ya kuwa namba 1. Mmeshinda hata sisi kule Loita. Mshinda tena hata yote the way. Yeah? You are good people. Na yako Bwana County Commissioner, please, kuja tu kabisa tu clarify hii maneno, then tumalize mkutano. Asante sana.
Mahali iko shule, iko hospitali, iko borehole, Rukosero A, Rukosero B, Nadung'oro, na ndio pia Sieku, au Sieku ni pale mwisho. Tafadhali ukiwa area hiyo, kaa hapo na wananchi wengine. Kama kuna msaada utapata kwa urahisi, itakuwa ni mahali hapo. Hapa kuwafikishia msaada, hata hawa wameona hiyo barabara, tuko na gari ndogo. Kama ni lori imebebana hata na mzigo, kufikisha hapa msaada, naona itakuwa taabu. Itakuwa pengine ije ikiangusha ingine kwa milima huko ama ikipakuliwa huko. So tafadhali, sehemu kama pale tulikuwa jana, Arjijo, Bokish, mahali watu wamekaa, inaonekana kuna community. Hiyo sio nia ya serikali kuhamisha nyinyi. Na tumeongea na ukiuliza haya mambo, kwa sababu nia ya serikali sio wewe uache nyumba yako umejenga ya mabati mzuri uje kuishi hapa. Tafadhali, hiyo nadhani nimeisema mchana peupe peupe, au Bwana Nyoike ilikusudiwa namna gani? Serikali ni ya kuwatoa kwa furaha moja Kwenda kwa nyingine, kutoka kwa maendeleo kuingia kwa maendeleo mengine.